Naam, mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa, na hii leo tuko katika kaunti ya Mombasa ambapo tumewatembelea umoja kati ya madansa kwa lugha ya kawaida kama inavyotambulika, na tutakuwa tukisemezana nao mawili matatu, ni vipi dansi hii inaweza kubadilishwa kuwa fedha, ni vipi inawasaidia na ni vipi inafanywa iwe ya msingi katika maisha yao ya kisanaa. Salia nasi.
Huenda DANCE 45 ikawa na unigeni kwako, ila katika majukwaa ya kitamasha Mombasa sio kweli. Ni kundi la wanadensi lililochipukia katika chuo kikuu cha Mombasa almaarufu TUM kabla ya kuchukua maamuzi ya kufikia majukwaa wazi.
Kwa majina naitwa Julian Caesar, nimekuwa hapa huu mwaka kuanzia huu mwaka ianze, na tulikuwa tunaanza mazoezi tukiwa Technical University of Mombasa, ndio sasa tukakuja na suluhisho tukuje on a public place mahali watu wanaweza kuja na pia ni rahisi kwa watu.
Okay, kwa majina naitwa Otieno Frank. Hii dance crew inajiita Dance 45 Academy. Iko eneo la Mombasa, hapo Mombasa town. So okay, hii dance tulianza tukiwa mchezo mchezo.
Wengi wao wakiwa na ndoto ya kuboresha sanaa hii ya densi hadi kiwango cha kimataifa.
Matumaini yangu na wish tu ni kuwe like a professional dancer. Yeah, nikuwe naweza dance hata kama ni outside Kenya, hiyo ni sawa pia.
Mi naitwa Sophie, I'm 16 years old. Nasoma Senior Mombasa Township, located near Masjid Mswafa. I dance because it's my passion and I want to be more than a dancer, a professional dancer.
Kwa kile tulichokiona kama hatua ya vijana kuwa wabunifu na kujitengenezea nafasi za ajira, Otieno Frank anatueleza kuwa hali ya maisha kiuchumi imekuwa ngumu na wanalazimika kutoza ada za chini ili kutoa mafunzo.
Okay, the people I'm training, kuna wengine wanakuja wanaenda, wengine wanakuja consecutively. Sasa they are different people. Sasa inalingana ako free ama yuko free juu bado wako chini ya wazazi, unaelewa? So like adults huwa nachukua 150 juu saizi uchumi iko juu, ukimwambia mtu 300 atatoa wapi? Na unga kwanza ndio yuko iko 300 na watoto nachukua 100 100 tu. So, tuko na public place huko kama Mama Ngina, so huwa tulikuwa tunaenda kujibamba, unaona watoto wanakuja, tunawafundisha na tunawafundisha, tukasema we can be trainers. Sasa ndio tukaanza na hapo till tuka bring the big crowd.
Dance 45 imebeba watu wengi wenye vipaji toka udogoni na hata wenye msukumo wa kusakata densi. Kinachofanyika pale ni kuwapiga msasa ili kuongeza ubora wao.
Mimi kuanzia nikiwa mdogo ni talanta yangu kudance. Yeah, so nilikuwa ni dance nikiwa primary, high school, sasa nikakuja kudance sasa nikijoin campus.
Mbali na swala la ukosefu wa udhamini, zipo changamoto zingine zinazowakodolea macho wana Dance 45.
What I can say ni Mungu tu, ni Mungu ndio maana tuko hapa. Hatuna sponsor yeyote, lakini sijui mimi napata tu vitu zinapenya tu pole pole, so naweza sema tu ni ya Mungu. Yeah.
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni masomo ilikuwa imeingilia na kati, so ikabidi niache kunini densi kidogo nisome. Haya, pia kukutana na watu wengine unawaambia wafunze, kuna wale hawashiki haraka, ona. So lazima uchukue utaratibu wako, wakati wako kuwafunza polepole ili washike.
Yeah, nilikuwa nimekosa support totally.
Katika kuwashika mkono Dance 45, kipindi cha Talanta na Sanaa kinawasihi watazamaji kuwahusisha wanadensi hawa katika matamasha mbalimbali katika kaunti ya Mombasa na nje ya mkoa wa Pwani.
But sasa nimepata support.
Kwa wale wanaotazamia kuwa wanadensi siku zijazo, mwanadada Sophie alikuwa na haya ya kuambia.
I can tell you that dance mtu ufai, yani you don't just dance because you dance, una dance na passion. So kama unataka kujoin dance itakuwa ni passion yako and you're welcome. Dancing is free, dancing is talent, dancing is art, and mi na support watu wana support art. So if you support dancing and it's art, I support you too.
Kipi kinachoamua mwanadensi bora katika densi?
Well, energy. Energy matters.
Nikiripotia Talanta Mwanza Media katika kipindi cha Talanta na Sanaa, jina langu ni Andala Francis Dennis.